Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini mkoani Iringa. Waziri mkuu anafanya mambo mengi, lakini mojawapo ni kuangalia maendeleo katika sekta ya viwanda na biashara kwenye mkoa huu wa Iringa. Tukiwa kwenye ziara kule Mufindi, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, tunaanzisha kiwanda cha kuchakata au kuongeza thamani zao la parachichi. Huu ni mkakati wa wizara yetu kwa maana ya Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha tunaongeza thamani mazao ya kilimo yote ili tuachane na utaratibu ulioko sasa au mazoea sasa ya kuuza mazao yetu ya kilimo yakiwa hayajaongezwa thamani kwa maana ya kuchakatwa nje ya nchi. Na sababu ni kwamba tunataka tufanye hivyo ili kupunguza moja, utegemezi wa masoko yasiyokidhi viwango nje ya nchi, lakini pili tuongeze ajira kwa Watanzania, na tatu kuweza kupata mapato zaidi kwa wakulima, lakini pia kwa nchi kupata fedha za kigeni. Sasa kiwanda cha parachichi tunachokijenga katika mkoa wa Iringa, wilaya Mufindi, eneo la Nyororo, ni kiwanda ambacho kimelenga pamoja na mambo mengine. Kwanza tunasema kupackage matunda, sorting, kuya grade, kuyaweka vizuri matunda, kwa sababu kwanza tunataka tuuze matunda nje yakiwa katika ubora unaotakiwa kulingana na masoko ya nje, halafu tuyauze sisi wenyewe badala ya kupeleka kwenye nchi za jirani. Maana huko nyuma tulikuwa tunategemea nchi za jirani wanachukua matunda yetu wanaenda kuyasoti, kuyapanga vizuri, kuyagrade, halafu wanauza nje kama vile yametoka katika nchi hizo nyingine. Kwa hiyo tunataka tufanye sisi kuyapeleka nje kutokana na kiwanda hicho cha packing ambacho tunajenga kwa awamu ya kwanza, miundombinu ya majengo ambayo yatachukua zaidi ya bilioni 4 kujenga ili kuhakikisha tunaanza hiyo packaging na warehouse na kutunzia ile miundombinu ya utunzaji. Lakini pili, sasa katika kilimo cha parachichi tunajua si matunda yote yanaweza kukidhi kuuzwa kama tunda nje ya nchi, kwa maana ya kupeleka likawa tunda. Kwa hiyo yale ambayo yana grade ya chini au tunasema reject, ambayo hayafai kuuzwa kama tunda, tunakuwa sasa na kiwanda cha kuongeza thamani kwa maana kuyachakata kwenda kwenye mafuta ya kula, lakini hata mafuta ya kujipaka na bidhaa nyingine ambazo zinatokana na tunda la parachichi. Vyote hivyo vitafanya katika kiwanda hiki ambacho kinajengwa pale Nyororo, wilaya ya Mufindi, na hii ni mpango mahususi kupitia sekta ya viwanda na biashara, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, kwa sababu Wizara ya Kilimo ndio wanaosimamia kuhakikisha matunda, miche ya matunda inakuwa na ubora, lakini matunda yenyewe yanafanywa ugani ili kupata tunda lililo zuri, na mwisho wa siku sisi tunachukua kitu ambacho kina ubora. Kwa hiyo ni mpango ndani ya serikali, tunasema mnyororo wa thamani, kuanzia wenzetu wa kilimo na sisi kwenye uchakataji kuongeza thamani na baadaye kutafuta masoko nje ya nchi. Kwa kiwanda hiki kitakuwa mahususi kupunguza changamoto wanayokumbana nayo sasa wakulima wa parachichi. Sote ni mashahidi, wananchi wamehamasika sana kulima zao la parachichi. Tuliona wenzetu wa Njombe na sasa Iringa inakuja kwa spidi kubwa, na tunafikiri, tunadhani sasa kadri tunavyolima zaidi, manake tutakuwa na malighafi ya kutosha ya mazao haya ikiwemo parachichi. Sasa tusingependa tufike sehemu tukapata changamoto kama ambavyo tunapata changamoto kwenye chai, kwamba inafika sehemu sasa tunakosa soko, viwanda haviwezi kuchakata chai, matokeo yake tunakatisha tamaa wakulima katika mazao haya. Tunataka sekta ya kilimo, parachichi na mazao mengine kwanza yapate uhakika wa masoko, lakini pili yale ambayo tunadhani hayana ubora wa kuuzwa kama tunda yaweze kuchakatwa na kuongeza thamani hapa. Na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshaanza kutafuta masoko ya matunda yote na mazao mengine yote, lakini pia na masoko ya bidhaa zinazozalishwa kutokana na mazao hayo. Na kiwanda hiki, ndugu zangu, niseme viko viwanda vingine. Nimepita kule Rungwe, kuna kiwanda cha kuchakata parachichi lakini ni kidogo. Kwa bado kilio cha wakulima ni kikubwa kwamba hawana masoko ya uhakika. Yaani hatununui matunda yote kuyachakata na kuuza nje. Lakini sasa hii itakuwa ni suluhisho kwa sababu kiwanda hiki moja kitakuwa na maeneo ya kutunza, kuhifadhi, tunasema pack house, ambayo inayafanya yale matunda yakae kwa muda mrefu zaidi yasiharibike kabla ya kuchakatwa au kuuzwa nje ya nje kama tunda. Lakini pili, kwa sababu ni mpango wa serikali, maana yake tutakuwa na bei elekezi ambayo itawalinda wakulima. Sote ni mashahidi, hao wenzetu walio kuja kununua huku kuna wakati walituhujumu.
Tulivyoanza mchakato wa kuuza sisi wenyewe kupitia makampuni yetu kwenda nje, walikuja na utaratibu wa kutuhujumu kwamba wana lebo pale produce ya Tanzania, halafu wakanunua kwa wakulima hata yale ambayo hayana ubora. Na ndio maana tumekaa na Wizara ya Kilimo kwamba wasimamie kuhakikisha wakulima wale wanavuna matunda parachichi ambayo imeshakomaa badala ya kuvuna ambayo yanakuwa hayajakomaa halafu yanaharibu soko la Tanzania nje ya nchi. Kwa kiwanda hiki kinalenga sana kuhakikisha, moja, tunaongeza thamani; pili, tunaimarisha masoko ya uhakika; lakini tatu, bei mzuri na uhakika kwa wakulima wa parachichi.